E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Juma Lokole. Mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Juma Lokole. Sasa ni kwamba Juma Lokole ameweza kufunguka kupitia kipindi cha Mashamsham ambako waga kuna section ya kodi ambazo Juma Lokole waga anazitoa, hataji wahusika, lakini wataalamu wa kodi mnakuwa mnajua kwamba ni nani ambaye anazungumziwa, wataalamu wa kuzifungua kodi na vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham leo ameweza kuzungumza kodi kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Mwanadada Hamisa Mobetto na Aziz Ki, wapi ambapo penzi lao limefikia mpaka sasa hivi, nini kinaendelea kwa hawa wawili, Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Na kitu cha kwanza ambacho kaanza nacho Juma Lokole ni issue ya pete na anasema kwamba ni tayari sasa hivi rasmi tunavyozungumza Hamisa Mobetto kavishwa pete na Aziz Ki. Hamisa Mobetto kavishwa pete na Aziz Ki. Kwa hivyo ni official kabisa kwamba jamaa ameweka ring mkononi kwa Hamisa Mobetto. Tumsikilize hapo.
Muda mwingine kweli ni walinyama shatashata, lakini amani ya moyo haipo.
Haipo.
Sasa.
Dada yetu pia jamani, story ya mwisho, dada yetu amevishwa pete rasmi. Hapa katikati kwa kuna mvutano. Dada yetu yule kavishwa pete, lakini katika vitu ambavyo
Unaona bwana, kwa hivyo amevishwa pete rasmi, na ndio maana mnakumbuka kwenye birthday yake waliweza kuitana pale majina fulani hivi ambako Aziz Ki alisema nakupenda sana mchumba wangu na nini, unajua zile. Hamisa Mobetto akaja akasema nakupenda pia sana mchumba wangu. Kwa hivyo watu wakadhani labda ni kiki na nini, labda wanajiita tu hivyo bila sababu, lakini sababu za msingi zipo. Tayari jamaa kasha mvisha pete Hamisa Mobetto. Akamvisha pete ya uchumba Hamisa Mobetto. Pete sio ndoa by the way. Shabiki zake msije mkaanza kufurahi kwa kujua kwamba Hamisa tayari kawekwa ndani na mtu. Hapana. Pete sio ndoa. Alivishwa Kajala Masanja na Harmonize, lakini tumeona kilichotokea, au sio? Na tunajua story nzima. Kwa hivyo pete sio ndoa. Lakini pete ni stage ya kuelekea ndoa, ni hatua ya kuelekea ndoa. Kuna urafiki wa kawaida, mahusiano ya kawaida, uchumba, then ndoa, au sio? Kwa hiyo kama uliruka stage, kama wewe uko na mwanaume wako ambaye mliruka stage, mkaingia moja kwa moja kwenye ndoa, inabidi mtafakari kidogo. Huyu akaja akasema ila Aziz Ki, akaweka emoji za kucheka na kunyosha mikono juu. Huyu akaja akasema njoo kwangu nimeposti huu mkanda full. Huyu akasema kwamba sema Juma Lokole anamkubali sana Hamisa Mobetto sana tu, sema basi tu hana namna. So huyu hapa anamuona Juma Lokole ni anamkubali Hamisa, lakini ndio hivyo anajificha ficha. Kwa sababu kwamba kabisa yani anamkubali sana, maana kila sehemu lazima mzungumzie. Kwa sababu kwamba yani we acha kabisa, kwa sababu kwamba na anateseka mno. So huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole sio tu kwamba anamkubali Hamisa bali pia ni anateseka sana. Huyu akasema pia kwamba amejuaje okay. Huyu akaja akasema kwamba simuataje tu jamani, maisha yalivyo magumu hivyo mnazidi kutuumiza vichwa. So manake huyu hapa alalamika hajaielewa kodi. Huyu akaja akasema kwamba huyo ni Hamisa wewe. Kwa sababu kwamba huo unapitia comment. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba huyo ni Hamisa kavishwa pete na Aziz Ki. Kwa sababu kwamba anasema kwamba huku lazima ujue, kwa sababu kwamba shogake Nandy yule mwenye miguu miembamba. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba payukeni tu, lakini mlilotaka halikuwa. Mlitaka Hamisa apotee arudi WCB kuwaomba hela ya kula. Thubutu, Mungu sio wa WCB. So huyu hapa anasema kwamba kina Juma Lokole wapayuke tu wanavyoweza, lakini ambacho walikitaka hakijakuwa. Huyu hapa anasema walitaka Hamisa Mobetto arudi WCB Apayuke arudi WCB kwenda kuomba pesa ya kula, lakini imeshindikana. Kwa sababu kwamba na Juma huwa anataka sana tu Hamisa arudi WCB ndio watu waseme haja move on. Yakasema kwamba hivi Hamisa alikufanya nini Juma Lokole? Hebu tuambieni. Huyu akaja akasema kwamba Juma anampenda sana Hamisa tena sana tu, huwa anamsifia sana tu, lakini hapendi Hamisa awe na mahusiano na mwanaume yoyote. Lazima atamtafutia huyo mwanaume kasoro za kila aina. So huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole kitu ambacho anakitakaga ni kumuona Hamisa Mobetto akiwa hana mahusiano, hapo ndipo atamsifia na kumpamba. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli Juma Lokole wewe ni mbea wa taifa. Akasema kwamba hivi Juma Lokole mbona haumpendi Hamisa? Awe na mwanaume, kwamba mbona Juma Lokole hivi, mbona Juma Lokole hapendi Hamisa awe na mwanaume yoyote? Juma alimuita Rick Ross tumbo tumbo, baadaye akamuita Kevin Soax Nyampua, yani pua kubwa. Anasema sasa hivi anasema Misa amemshukisha Aziz Ki kiwango. Juma Lokole yuko na wivu sana na Hamisa, anasema kwamba hasa akiwa na mwanaume. Pia akasema pia kwamba anamuonea wivu, utasema hapo wanaume anawataka yeye. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi kama Juma Hamisa toka alipo wavuruga familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari niliumia mno. Mimi kama mimi kwa sababu alisema nitafanya chini juu mpaka nimpate Baba T. Da. So huyu hapa anasema kwamba aliwavuruga kweli kweli ile familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, na akasema atafanya juu chini ili awe na Baba T. Huyu akasema kwamba si shoga ana wivu na mwanamke mzuri, pia kamzidi maisha. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole wewe ni mshamba sana. Huyu akasema pia kwamba Hamisa kuna sasa kwamba hatimaye nimeelewa kodi. Huyu akasema kwamba da, ila mimi nasema uzuri wa Hamisa huwa hana muda wa kuwajibu, mtajiongelesha we mpaka mnamwacha wenyewe. Anasema yeye yuko bize zake kimya.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.